Majina naitwa Frank Amos Msigwa, ni mkulima na ni kiongozi wa taasisi ya wakulima iliyopo Njombe, inaitwa NSHDA, Njombe Southern Highlands Development Association. Niko hapa leo kwa ajili ya kuwashukuru wakulima wa Njombe kwa ujumla, wakulima wa Njombe, wakulima wa Iringa, wakulima wa Mbeya, wakulima wa Songea kwa michango yao waliojitolea kwa ajili ya kuchangia safari ambayo tulikuwa tumeipanga toka muda mrefu, safari ya kwenda kutafuta masoko nje ya nchi. NSHDA ni taasisi ambayo inajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo, kuwainua wananchi katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo tumejikita sana kwenye zao la parachichi na pilipili pamoja na mazao mengine. NSHDA tulianzisha program ya kuhamasisha wakulima tuchangishane fedha kwa ajili ya kwenda kutafuta masoko zaidi nchi za wenzetu huko, na hii ilitokana na changamoto tuliyoipata ya masoko msimu huu wa mwisho ulioisha. Msimu huu wa mwisho ulioisha, kwa kweli matunda yataweza kununulika kwa bei nzuri. Kwa hiyo tunaenda kuitangaza Tanzania, lakini Njombe, kwa sababu asilimia kubwa waliochangia ni wakulima wa Njombe. Kwa hiyo tunaenda kutangaza ili kusudi waweze kuja kuwa na mahusiano na sisi kwenye swala la kununua parachichi. Hiyo ni swala la kwanza la sisi la kibiashara, lakini sisi wakulima pia tunahitaji kupata teknolojia za kilimo. India wana teknolojia rahisi kwa mkulima. Kwa hiyo tunaenda kuongea na makampuni ambayo yana teknolojia ya kuchimba visima kwa ajili ya kupata maji kwa wingi, yana teknolojia ya kupampu maji kwa ajili ya umwagiliaji, teknolojia ya drip kumwagilia kwa njia ya matone. Kwa hiyo tunaenda kuongea na hao ili waje wawekeze Njombe hapa NSHDA, kwa sababu NSHDA ndio imebeba wakulima wengi sana kwa Tanzania. Kwa hiyo hiyo kazi imetumwa na wakulima, tunaenda kuifanya huko India. Na baada ya kumaliza India, safari itakuwa ni ya Dubai. Tutaunganisha kule kule kwenda Dubai, kwenda kuongea na makampuni yaliyopo kule yanayohitaji parachichi. Kwa hiyo nako tutaenda kuitangaza parachichi ya Tanzania na kuwatangaza wakulima wa Tanzania kiujumla, ili tuweze kujulikana na tuweze kuuza vizuri kabisa msimu ujao. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru wakulima wa maeneo ambayo nitayataja hapa tunzo kwenye kumbukumbu za NSHDA. Tutaendelea kuwaenzi na kuwashukuru siku zote zijazo kwa michango yenu, kwa sababu nyinyi ndio mlioanzisha hii safari ya taasisi kwenda kujitangaza huko nje. Kwa sababu mara nyingi taasisi zimekuwa za nje tu, unakuta labda taasisi zilizoko kwa wakulima wa Kenya, wa Afrika Kusini na nchi zingine, ndio hao unakuta wanachangiana, wanakwenda kuitangaza nchi yao na kuwatangaza wakulima wao. Lakini kwa Tanzania naweza nikasema taasisi ya NSHDA ndio taasisi ya kwanza inakwenda nje kwa fedha za wakulima.
Wakati mkurugenzi ukitarajia kusafiri kwenda Asia na ukiwakilisha hao waliochangia, unaonaje hali ya mavuno kwa mwaka ujao ukilinganisha na mwaka uliopita itakuwaje?
Hali ya mavuno kwa msimu huu unaokuja naweza kasema itaongezeka, japo kuna maeneo matunda yamezaa kidogo, lakini itaongezeka kwa sababu kasi ya upandaji wa matunda Njombe ni kubwa sana. Kwa hiyo kuna matunda ambayo yalishapandwa miaka mitatu iliyopita, msimu ujao yataanza kuzaa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo yataongeza ile kasi ya mavuno. Kwa hiyo mavuno yatakuwa tu, tutarajie kuwa kupata mavuno makubwa, na cha msingi tuombe tu mvua zinyeshe za kutosha ili mavuno yaweze kuwa mazuri zaidi.
Shukrani sana.